Wakati huu mtazamaji wa KM Online, moja kwa moja kutokea hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa, ambapo siku ya leo utachezwa hapa mchezo wa kombe la shirikisho, ni Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly Tripoli kutokea Libya. Kama unavyoweza kushuhudia, hivi ndivyo hali ilivyo, ikiwa imesalia masaa machache sana kuanza kwa mtanange huu. Siku ya leo mnyama yupo kibaruani kuisaka tiketi ya kufuzu hatua ya makundi ya kombe hili la shirikisho dhidi ya Al Ahly Tripoli kutokea Libya. Ikumbukwe mchezo wa kwanza Simba alipata matokeo ya sare suluhu ya bila kufungana, matokeo ambayo hayakuwa mazuri kwa upande wa Simba, lakini pia hayakuwa mazuri kwa Al Ahly Tripoli, ikiwa na maana huenda ikawa mchezo huu unakwenda kuanza upya, mchezo huu unakwenda kuanza moja. Hii ni kutokana na timu zote kila mmoja kuwa na advantage ya kutoruhusu bao kwa Simba, lakini kwa Al Ahly Tripoli, kitu ambacho kinasubiriwa na mashabiki wa Simba wa hapa nyumbani Tanzania, lakini Afrika kwa ujumla ni kushuhudia, je, mnyama Simba ataendelea kukifanya kile ambacho amekuwa akikifanya katika misimu kadhaa iliyopita, nikiwa na maana ile hali ya Simba kuendelea kufuzu katika hatua hii ya makundi, maana ilikuwa kama kawaida, ilikuwa kama si kitu cha kushangaza tena kwa Simba Sports Club kwenda hatua ya makundi. Siku ya leo ugumu wa mechi upo wapi? Ugumu wa mechi unatazamiwa kuwa ni kutokana na mchezo wa kwanza kutoka kwa matokeo ambayo hayakuwa mazuri kwa Al Ahly Tripoli, lakini hayakuwa mazuri kwa Simba. Lakini kitu kimoja ambacho Simba anacho ama faida ambayo mnyama anayo siku ya leo ni kwamba yeye anacheza nyumbani, ikiwa inatafsirika kwamba mnyama atapata mashabiki hapa ambao watakuja kumsapoti, watakuja kuchagiza katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Tusubiri kuona ni nini ambacho kinakwenda kutokea ndani ya dakika 90 za mchezo huu, na KMTV tupo hapa kukuletea kile ambacho kinaendelea kutokea hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Jina langu ni 255 Kenny.